Kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Kajiado kutunza chemichemi za maji, huku mamlaka ya kutunza mazingira NEMA ikitoa onyo kali kwa wakazi wanaoelekeza maji taka kwenye mito iliyo karibu. Wito huu umetolewa na washikadau tofauti wakiwa kwenye shughuli ya kusafisha mto Kandisi kwa njia ya kuondoa takataka kwenye mto huu uliopitia katikati ya msitu wa Oloolua, huku mvua El Nino ikisubiriwa. Magonjwa yanayochangia na matumizi ya maji taka ni mojawapo ya changamoto zinazowakumba wakazi wa maeneo haya na mifugo yao, huku maji ya mto huu ikisemekana kuwa ni sumu.
Hatuna haja msitu ulishwe kinyesi na watu wa Ngong. Hatuna haja na hiyo. Tuna haja mto uwe msafi ili hata watu, wananchi, community iliyo chini inaweza tumia hayo maji.
Na kwa sasa watu wamekuwa na ubinafsi mwingi. Unapata kuna watu ambao wanachukua taka wanarusha kwenye msitu huu wa Oloolua Forest. Kuna watu pale pia katika manyumba ambaye wanaitwa private home owners wameelekeza sewage lines kwa mto huu. Ukiangalia mto huu hata rangi ya maji yamegeuka yakakuwa nyeusi, kumaanisha kwamba kuna raw sewer ama uchafu ambao ni wa maji ama kinyesi ambao unaelekeza kwa mto huu.
We want to sound a warning to all investors in Kajiado as a county and in Ngong in particular, that we are going to give you notices to manage your liquid waste management, and if you don't manage your liquid waste management after the elapse of these notices, we will use legal means to close your apartments, your industries, your businesses down.